Wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika tawi hili la Mbalizi, ambapo mgombea wa chama hiki cha Mapinduzi amechukua fomu leo kwa ajili ya kwenda kuzijaza kisha kuzirudisha ili aende kwenye kinyang'anyiro ndani ya umma.
Waandishi wa habari, nafikiri mmepita kwenye ofisi zetu pale. Zile ofisi hazikuwa vile, sisi tumeweka malumalu bila kuwachangisha wananchi. Lakini ukiangalia nyuma yangu kuna jengo hili. Hili jengo ni jukwaa la Nyerere. Wakati wa Chadema hapo walikuwa wanaweka takataka. Lakini mimi nimeomba wadau, tumejenga jukwaa hili. Hii ni salamu tu kwamba tunamkumbuka sana rais wetu wa kwanza ambaye aliweka jiwe la msingi pale. Wakati anahutubia alikuwa amekaa kwenye jengo hili. CCM oye. Tunakwenda kuenzi yale ambayo waliotutangulia wanayafanya. CCM oye. Niwaombe tena wapinzani wanipe kura za ndio, kwa sababu nasimamia haki. Jambo ambalo siwezi kulisahau ilikuwa ni changamoto ya kuuawa vijana wa bodaboda. Ili nileta shida sana kwangu, lakini pia kushirikiana na wana CCM na wananchi wa Mbalizi tulikesha nje na tukalikomesha kupitia jeshi letu la polisi. Lakini kitu kingine ambacho kilileta shida sana kwangu ni mradi tulioanzisha wa kununua eneo la maziko. Tulifanikiwa kupata fedha na kununua eneo, lakini changamoto ilikuwa ni kulima barabara. Kipekee nimpongeza sana Bulldozer. Baada ya kumwomba bila kutumia barua ya aina yoyote, ila ni kutamka tu msibani, na akatuunga mkono kututumia milioni 7 ambayo iliingia kwenye akaunti ya mkuu wa wilaya. Lakini pia nitoe shukrani za kutosha sana kwa mkuu wa mkoa. Tamko lake la kusema kuwa wilaya pamoja na timu yake wahakikishe barabara ili inalimwa. Kwa kweli sisi kama Mbalizi tumepata faraja sana. Leo barabara inalimwa na changamoto nafikiri ya kwenda kwenye maziko haitakuwepo tena. Manake mambo niliyoahidi miaka 5 nitakuwa nimekamilisha yote. CCM oye.
Kwa jina naitwa Fatuma Athumani, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Utengule Usongwe. Tunaye furaha kubwa, wenye viti wetu wote wa vitongoji wamechukua fomu leo na wamefanikiwa kuzichukua fomu. CCM oye! Tunategemea ushindi wa kishindo.
Na wagombea wote ni wale viongozi waliokuwa wako madarakani, wamechukua fomu na wananchi kwa jinsi wanavyowapenda, kwa sababu walichapa kazi, waliziona kazi walizozifanya, wamepita wale wale.
Huyu ambaye leo anafanyiwa interview leo hapa, yeye ndio wa mjini hapa, atashinda mapema asubuhi kwa sababu ya kazi zake zilizoonekana nzuri. Hakubabaika, hakutetereka.
Amina. Nina uhakika Mwampamba atapita kwa kishindo. Wakina mama tumejipanga, wakina baba wamejipanga, vijana wote wamejipanga.
Tano tena atapata ushindi kama vile mvua ilivyonyesha leo, ndivyo atakavyopata ushindi. Tunampongeza sana Mama Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini ndugu waandishi wa habari, Mwampamba akichukua ushindi mwaka wa kitongoji hiki, tumechoka kuitwa kitongoji. Hela zetu zinapigwa, tunaambiwa ni mji mdogo, hata jina la mji mdogo wenyewe halipo, ni jina tukigugo nakuta kijiji cha Mbalizi. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba ushindi huu Mwampamba tunakutuma kwenda kurudisha kwamba huu uwe mji mdogo au halmashauri ya mji wa Mbalizi.
Nadhani kuna kitu umekibakiza kukisema, utakisema wakati wa kampeni.
Ndio, nimeweka akiba kubwa sana kwa ajili ya kusema kwenye kampeni.
Ikifika wakati watasema yale ambayo hawajasema. Lakini kumbuke kwamba kulikuwa na changamoto kubwa ya barabara ya kwenda katika maeneo ya maziko ambayo mgombea wa Chama cha Mapinduzi amesema kwa kushirikiana na wadau tayari imeshaanza kutekelezwa jambo hilo na barabara imeanza kulimwa. Langu jina ni Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.